Hapa ni kwamba tukio lililofika hapa ni kwamba si tuliitwa kama majirani, hao watu walikuwa wanataka wafumue mbao za kule kwenye choo kusudi ziende kutengeneza mahali pengine, lakini walivyofika kule ndani hewa kwenye shimo mule ikawa imewakosa. Si tukafika kama jirani tukajaribu kubomoa bomoa kama unavyopaona pale, kubomoa bomoa kusudi hewa iweze kuwafikia kwa muda mrefu.
Walikuwa watu wangapi?
Tuelezee vizuri kwa sababu mtukae kutamuli.
Watu watatu.
Ah, okay.
Kana wamekoswa hewa ya oksijeni ndio iliyoleta shida. Vinginevyo kama choo kingekuwa yani kimewekwa nilo, wamekiwekea cement, kwa hiyo ni vigumu sana hewa kutokezea mle ndani. Kwa hiyo ndo kidogo inaonekana wamepatwa na shida hiyo, lakini tunamuomba Mungu labda atatusaidia kuweza wanaweza wakafanikiwa wakapona.
No. Ah, okay.
Lakini hali kule inaonekana ilikuwa ni ngumu na nzito, hewa inaonekana kuna hewa nzito. Unajua ikikosekana oxygen basi kila kitu kinakuwa na inakuwa ni shida, kwa sababu binadamu lazima aishi katika eneo ambalo lina oxygen.